Majaribio ya mpunga ama kumradhi, nitaanza tena. Majaribio ya aina mpya ya mpunga wa basmati maarufu pishori inaweza kuzaa mara tatu zaidi ikilinganishwa na mpunga wa pishori uliopo yapo katika hatua za mwisho kwenye chuo kikuu cha Embu. Kulingana na mtafiti Profesa Njiru Nthakanio kutoka chuo hicho, aina hiyo mpya ina sifa kama zile za pishori iliyopo. Wakulima wa mpunga nchini wanatarajiwa kunufaika kutokana na aina mpya ya mpunga wa basmati ambayo imevumbuliwa katika chuo kikuu cha Embu na ipo katika hatua za mwisho za majaribio.
This is purely bred here in Kenya from local varieties. And in this variety, we have crossed Basmati 370 with a dwarf variety so that we can be able to provide an alternative to Basmati, which has got one, shorter in plant height, two, it can resist lodging, and it is super yielding.
Akizungumza katika shamba ambapo majaribio yanafanyika huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, mtafiti wa mpunga kutoka chuo hicho Profesa Njiru Nthakanio amesema aina hii inaweza kuzaa mara tatu ya mazao ya pishori ya kawaida.
Is able to triple the yield of Basmati, whereby Basmati yield is 4.1 tons per hectare. And here we are presenting this one, which is tested to be 11 tons per hectare. That means tripling the yield.
Profesa Njiru amesema kuwa kimataifa mpunga wenye mazao ya juu huzalisha tani 17 kwa ekari, bali watafiti nchini wanataka kufikia tani 15 kwa ekari ndani ya miaka 3 ijayo.
This is already ready for release to the market. You can see it's quite uniform. We have really done selection for what you call over 9 generations. And what is remaining is a bit of funding so that you can be able to do the bulking for the farmers. And before bulking, we need also to be certified as a pure breed by the KEBS.
Profesa huyo amesema kuwa wako katika hatua za mwisho ili kupata ruhusa kutoka kwa idara husika za serikali ili kuanza kusambaza mbegu hizo kwa wakulima.
Kuna research nyingine tunafanya ya drought tolerance ambayo hiyo tunaweza kuona kama tunaweza kuja na mchele ambayo ni basmati na ambayo inaweza kuzwa katika hali ambayo si ya maji mingi.
Ametangaza kuwa aina mbili kati ya 21 za mpunga huo zinazojaribiwa zitatolewa karibuni, akiongeza kuwa wako kwenye harakati ya kuvumbua aina mpya ya basmati inayoweza kustahimili kwenye maeneo kame.